Kiambu imewaruhusu maafisa wa upelelezi wa mauaji kutoka kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai kumzuilia aliyekuwa naibu mwalimu mkuu katika shule ya sekondari ya Gatanga CCM kwa siku 7 katika kituo cha polisi cha Gigiri kwa madai ya mauaji ya Ebby Noel Samuels katika shule hiyo mwaka 2019. Elizabeth Wairimu Gatimu, ambaye alifika mbele ya naibu msajili wa Kiambu Sylvia Motari, aliamuru afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya Februari 9. Upande wa mashtaka ulikuwa umeomba muda wa kutosha wa kukusanya ushahidi. Kiriko Ndegwa, aliyemwakilisha mwathiriwa, alidokeza kuwa haki ya Ebby ilicheleweshwa kwa miaka 4 na kuwarejesha washtakiwa kotini kunarejesha matumaini ya kupata haki.
This is a very unfortunate case of a child who lost her life in the hands of people who are entrusted to take care of her. That was in the year 2018. The matter has dragged on up until today when the accused person was arraigned in court. Today we did not do much. It was just for purpose of taking directions before the Deputy Registrar of the High Court in Kiambu, who has then directed that the accused be mental assessment be undertaken.